Hana uwezo wala hana mamlaka wala hawezi kunionya, lakini nitaendelea kupigania haki za watu wote wanaoonewa, na yeye anachopaswa kufanya asiendeshwe. Anachopaswa kufanya afanye kazi maadili ya kazi yake na miiko ya kazi yake. Ni aibu RPC kusema atakamata, ataarrest watu waliosambaza picha. Ni aibu kubwa kuona RPC kama wewe anaita vyombo vya habari na anathubutu hata kutoa kauli. Ningezani angekaa kimya ampuuze mkuu wa mkoa. Lakini nitaendelea kusema na nitakuwa na mkutano wa vyombo vya habari hivi karibuni kulisema ili kwa wazi kabisa. Na kama anataka kuanza kukamata watu waliorusha hizo picha, amwambie amkamate John Heche na mimi anikamate, kwa sababu na mimi nimesa. Kwanza unawakamataje watu ambao wamesaidia ama wame create awareness ya kurekebisha nchi? Na ukitaka kujua video zimesaidia, wameanza kufanya kazi. Kwa hiyo nimwambie tu afanye kazi ya kipolisi, atafute majambazi, atafute watu wanaouza madawa kulevya, atafute wezi na alinde usalama wa watu barabarani. Aachane na vitu ambavyo havimuhusu. Hili jambo halimuhusu wala sio kosa kisheria kurusha picha ya barabara mbovu.
Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.